Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu kwenye kipindi chetu Ufahamu, leo tunataka tuzungumzie jambo moja ambalo naweza kusema ni changamoto kubwa katika mujtamaa wetu. Jambo lenyewe ni kuwa na umoja. Kuwa na umoja bimaana ni kushirikiana katika mambo yetu tukaweza kuyafanikisha, kwa sababu mmoja hawi na wawili. Siku zote binadamu ni dhaifu akiwa peke yake, lakini ni kawi, ana nguvu akiwa na wenzake. Tukaweza kushirikiana na kuweza kufikia malengo yetu, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu,
Shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Tukitaka kuzieleza aya zinazozungumzia
hatari ya furqa ni nyingi, lakini tutosheke na aya hiyo. Na hii ya pili, Mwenyezi Mungu asema wala tanaza'u fatafshalu, musizozane, musitete mkaja mkafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikapotea. Wasbiru, kuweni na subra katika kutangamana kwenu na kuishi kwenu na kushirikiana kwenu. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Ndugu zangu, umoja leo umekuwa ni donda sugu. Kila tunapozungumza umoja, utapata kuwa kuna uzito wa sisi kushirikiana, na uzito huu unakuja labda kule kutofautiana kwetu. Nataka tu kueleza, tusielewe kwamba kuwa kitu kimoja sisi ni lazima tuwafikiane kila kitu, tuwafikiane mawazo, tuwafikiane fikra, tuwafikiane mielekeo. Hata dini utaona kuna madhahib. Madhahibul arba si ishara ya vita, na hata waliokosana katika madhahib na wao pia walikosea, lakini madhahib ni maoni tofauti, walitofautiana katika maoni, na tofauti lazima itokee madamu watu hawako sawa. Watu wameumbwa tofauti. Wewe mwenyewe kiwiliwili chako kinadhihirisha kwamba uko tofauti. Hata vidole vyako hivi na vya mwenzako viko tofauti. Hata mkazaliwa pacha bado mko tofauti. Ikiwa kiwiliwili cha mwanadamu kenyewe, jicho lako la kulia na la kushoto liko tofauti, msikio lako la kulia na kushoto labda moja ni kubwa. Chunguzeni haya yote mtayaona. Ni kuonyesha kwamba na akili zetu pia haziwezi kuwa sawa, kuwa ni nuskha moja. Tumetofautiana kwenye ufahamu. Kuna mambo waliyajua wote wawili, Suleiman na Daud, lakini Mwenyezi Mungu asema tulimfahamisha Suleiman. Kwa hivyo Suleiman aliweza kufahamu yale ambayo Daud hakuweza kufahamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo Abu Bakar alielewa kivingine na Umar alielewa kivingine. Kuna mambo Abdullah bin Abbas alielewa kivingine na Aisha alielewa kivingine. Hii yote ni kuonyesha kwamba haya ni mambo lazima yatokee. Ndivyo Mungu alivyotuumba, hatuwezi kuepuka hilo. Lakini tatizo liko kuwa kila tunapotofautiana sisi tunataka kujenga uadui. Kila tunapotofautiana ni lazima tutete, wala sio sharti. Kama nilivyowaambia, si sharti sisi kuwa umoja wetu hauji mpaka tukubaliane katika kila jambo, sio sharti, wala haiwezekani kamwe. Na anayefikiria kwamba masahaba walikuwa kitu kimoja na kushirikiana kwao na kufanya mambo pamoja, eti walikuwa wote na rai moja, utakuwa umekosea. Walitofautiana, na wale waliokuja baada yao walitofautiana, na mpaka dunia itaisha watu watatofautiana. Lakini la msingi ni kujua jinsi gani tutaweza kuamiliana na tofauti zetu. Jambo la kwanza, tofauti hizi zisituteteshe sisi, zisitutenganishe, zikaleta furqa baina yetu. Ni mambo ya kawaida, hususan zile tofauti zilizoko katika furu. Na tukisema furu, watu huona ni furu ni katika ibada peke yake. Hata katika akida kuna furu. Manake furu ni zile tandu, mambo ambayo kuingia dhana ndani yake. Kwa hiyo akida pia kuna ya msingi na kuna furu, watu wanaweza kutofautiana. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, ni pekee ndiye afaa kuabudiwa, hapo hakuna tofauti, huo ni msingi. Lakini kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, kwenye tafsiri watu wametofautiana kwenye majina ya Allah Azza wa Jalla, na watu wakaelewa tofauti, na ndipo kukatokea madhahib hata katika akida.
Ijapo wengi itakuwa ni uzito kukubali hili, lakini tofauti iliyotokea baina ya Ashaira, Ahlusunna, Maturidia ni tofauti ambazo twaweza sote kukaa katika daira ya Ahlusunna wal Jamaa. Wengine walikubali hili, wengine walikataa, lakini ndio ukweli. Kwa hivyo ndugu zangu, katika swala yenyewe, swala kuna misingi na kuna furuu. Tutashirikiana kwenye misingi, tuwafikiane sote, lakini katika furuu swala tutatofautiana, pahali pa kuweka mkono na mambo mengi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujue ya kwamba kutofautiana kwetu katika masaili mbalimbali sio sababu, isiwe sababu ya sisi kutengana. Umoja wetu ni muhimu. Umoja ni nguvu. Umoja ni maendeleo. Sisi leo tumeshindwa kufika watu walipofika kwa sababu hiyo tu, kwa sababu hatuwezi kushirikiana eti sababu tutofautiana. Na nani aliyekuambia kwamba tutakubaliana kwenye kila jambo? Hilo halitowezekana. Tukielewa itakiwavyo, tutaelewa ya kwamba twaweza kuwa kitu kimoja sisi wale ambao tuna imani moja kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume, kwa Qur'ani, kwa masahaba, tutaweza kushirikiana hata kama tumetofautiana. Ni tukubali tu kwamba kuna kutofautiana, lakini tujifunze namna ya kuamiliana na tofauti. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kitu kimoja. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.